Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Tanzania ya neema inakuja, miradi mikubwa kutotegemea mikopo, eneo la ufugaji Kilosa kuongezwa mara mbili, kuanzisha minada 10 ya mifugo, machinjio 4, majosho 35 Kongwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika CCK kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi rasmi kuwania urais Zanzibar, ahidi kampeni za kistaarabu, akemea chuki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa waagiza magereza yote kuunganishwa nishati safi 2027, habari katika ukurasa wa 5. Nchimbi asema CCM imepewa heshima Mwanza, ushindi wa kishindo waja, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwendo kasi Mbagala kuanza kesho, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumapili leo limeandika aliyemshtaki Mpina agoma kung'oka ACT, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimuonyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Samia Suluhu Hassan akipiga picha ya selfie na wananchi na wanachama wa chama hicho katika mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mkuu Kibaigwa mkoani Dodoma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha urais Zanzibar, wagombea wa vyama 6 kati ya 17 watangulia kuchukua fomu tume ya uchaguzi ZEC kuomba uteuzi, wengine kuchukua leo, waanza kusaka wadhamini, wapewa masharti. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha zinaonyesha viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Zanzibar Jaji George Joseph Kazi kulia akimkabidhi fomu ya uteuzi mgombea wa CCM Dr. Hussein Mwinyi jana. Mgombea wa chama cha NLD Mfaume Hamis Hassan kushoto akipokea fomu ya kuomba uteuzi, lakini yupo mgombea wa chama cha CUF Hamad Masud Hamad kushoto akipokea fomu ya uteuzi. Mgombea urais wa chama cha TLP Hussein Juma Salum kushoto akipokea fomu ya kuomba uteuzi. Lakini pia picha nyingine yupo mwenyekiti wa ZEC George Kazi akimkabidhi begi la fomu mgombea wa AAFP Sud Said Sud. Picha nyingine ya sita ni Hamis Faki Mgau, mgombea urais wa chama cha NLD kushoto akipokea fomu ya kuomba uteuzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mgombea CCK ahidi kutoa mikopo ongeza damu, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha mgombea urais wa chama cha kijamii CCK David Mwaijojele kushoto akimtambulisha mgombea mwenza Masud Ali Abdallah kwenye uzinduzi wa kampeni za chama hicho katika uwanja wa Temba Kijichi jijini Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika majimbo 9 ya moto ubunge Dar es Salaam, joto la uchaguzi mkuu likipanda kwa kasi, huku baadhi ya majimbo yakitajwa kuwa na ushindani mkali kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vya upinzani. Habari katika ukurasa wa pili. Majimbo hayo ni jimbo la Kigoma mjini, Zitto Kabwe anashindana na Baba Levo. Jimbo la Segerea, Agnesa Kaiza anashindana na Bona Kamori, lakini yupo Masaburi ambaye anashindana na Madeleka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi likiandika mambo safi, usafiri mwendo kasi Mbagala Morocco, habari katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Samia, tukihaidi jambo tunatekeleza, habari katika ukurasa wa pili. Kivumbi vikumbo na tambo uchukuaji fomu za kugombea urais wa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Picha mbalimbali zikionyesha viongozi wa CCM, CUF, NLD, NRA, TLP pamoja na AAFP wakichukua fomu ya kuomba uteuzi Zanzibar. Gazeti hili limeandika jaji mkuu asisitiza utoaji haki, ustawi wa amani na utulivu, habari katika ukurasa wa 5. Maisha yalivyo, nionyeshe rafiki yako ili ujue hatima yako, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mzalendo ninayo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko. Mgombea urais wa CCM Dr. Samia ahidi neema miradi ya maendeleo, maelfu wazidi kumiminika kumsikiliza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania Zimbabwe kuendeleza ushirikiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi achukua fomu kuwania urais Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vyama 6 vya siasa vyatangaza maeneo ya kufanyia kampeni, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika True Love ya mama Mvomero Kilosa Kongwa yafunika wa muhaidi kura za kishindo. Ahidi Tanzania itakuwa nchi yenye neema itakayotekeleza miradi ya maendeleo pasipo kutegemea mikopo mikubwa. Asema safari ya mafanikio itafikiwa katika miaka 5 ijayo. Aomba Watanzania kupigia kura CCM kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu ili kufanikisha neema hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Wamachinga Dodoma waahidi makubwa kwa Dr. Samia, watangaza uamuzi mgumu ikiwamo kumpa kura za heshima Oktoba 29. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Samia asema CCM ina historia ya utekelezaji ilani kwa mafanikio makubwa. Habari katika ukurasa wa pili. Uzinduzi wa kampeni ulivyotikisa mambo manne, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika soma ilani ya CCM 2020 2025 katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia Jumapili ya leo ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tutafanya kampeni za kistaarabu. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kushoto akikabidhiwa mkoba wenye fomu za kuomba kuwania uteuzi wa urais Zanzibar kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jaji George Joseph Kazi, hafla iliyofanyika jana katika ofisi za ZEC. Gazeti hili limeandika umati wa CCM wafurika kumlaki Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia ahidi neema za maendeleo Kilosa, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika X Factor ya Fadlu. Hii habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ngao ya Jamii ni Septemba 16, Yanga dhidi ya Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika kambini Yanga kuna mtambo wa mabao unasukwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. CHAN 2024, CHAN ilivyoisha na utamu wake, habari katika kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika Isha Gyökeres na Liverpool, habari katika ukurasa wa 18. Hebu sikieni kocha Amorim anachosema, habari katika ukurasa wa 18. Davido ana lake jambo Bongo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumapili ni Brighton dhidi ya Man City saa 10 kamili alasiri. The American Express, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Morocco mabingwa wapya CHAN 2024. Timu ya soka ya taifa ya Morocco maarufu kama Simba wa milima ya Atlas wametawazwa mabingwa wapya wa michuano ya mabingwa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN 2024 baada ya kuifunga Madagascar mabao 3-2 kwenye mchezo wa fainali uwanja wa michezo wa kimataifa wa Moi, Nairobi, Kenya.
Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Azam yazitisha Simba Yanga, Singida na Kofi KMC, Mlandege na Kagame. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Zuchu kufanya remix 4 za Amanda, habari katika ukurasa wa 21. Kocha Senegal achekelea nafasi ya tatu, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.